Gentlemen, kwa Kiswahili tunasema bibi na mabwana. So nimekuambia leo tupo na CEO wa T444z Hair Nurturing Saloon, hatumwachi mpaka tujibu maswali yote, si ndio? Nilipofika hapa nimesikia kuna kitu kinaitwa challenge, na hizi hapa sio challenge za TikTok mapiano, no, hii hapa ni challenge jamani ya T444z hair product hizi hapa. So ataenda kutuelezea kwa undani zaidi challenge hizi hapa ni za nini, si ndio? So madam, mimi ni mmoja wa watu ambao nime be surprised kuhusiana na kitu kinaitwa challenge. Tunaomba utuambie brief ya challenge. Challenge ni nini? Ehe, Yo.
Karibu sana. Katika hii product yetu ya T444z tuna challenge ambazo tunafanya, na hizi challenge ni unasuka nywele kuanzia wiki 3 mpaka mwaka. Unaweza kufanya wiki 3 ukafanya mwezi, wewe mwenyewe utakapochagua kwamba mimi naweza kukaa na nywele bila kuosha, bila kufumua muda gani.
Oh.
Yeah.
So challenge zinasaidia nini?
Challenge inasaidia kukuza nywele kwa haraka kama unataka nywele yako ikue haraka. Yeah.
Oh, okay. So watu wanafanya challenge ili kukuza nywele, si ndio?
Ndio.
Okay. Tunajua kwenye challenge yoyote lazima kuwe na tunasema obstacle au vikwazo. Yaani ili mtu afanye challenge, si ndio? Lazima kuwe na masharti. Unaweza kutuambia masharti ya challenge hizi hapa za T444z?
Yeah, naweza kukuambia. Nani ya kwanza kabisa unatakiwa usifumue nywele yako kama nilivyokusuka hapa, unakaa nayo mpaka huo muda ambao umesema unataka kukaa nayo.
Wow.
Yeah. Na hiyo challenge kazi yako ni kupaka tu mafuta na kumassage.
Mafuta na kuma.
Yeah. Na kupaka mafuta unatakiwa kupaka kuanzia kwa wiki unapaka mara 3 mpaka mara 4.
Oh, okay.
Yes.
Kwa mtu ambaye hajui, si ndio?
Ndio.
Je, challenge ni kwa mtu yeyote ambaye kuna mtu mwingine hapendi kusuka. Je, anaruhusiwa kufanya challenge au challenge inafaa watu gani?
Yeah, kama mtu ambaye kwa mfano kama mtu ana kipara au hasa wanaume, kama nywele zake zina kipara na anataka kipara chake kiote, challenge yake ni kwamba haoshi nywele yake.
Yeah, yeah. Ah, haoshi nywele.
Yani haoshi nywele kabisa. Kazi yake anakuja hapa tunampaka mafuta, tunammassage.
Yeah, yeah,
Kama anakuja saloni.
yeah.
Kama haji saloni akiwa nyumbani kwake anapaka mafuta na kumassage, lakini hatii maji kwenye kichwa chake.
Anapaka. So hiyo kuna tuseme maji yanaharibu sana nywele kama
Ndio, ukishaweka maji unatoa yale mafuta.
oh, unatoa
Ya, kwa hiyo ni kama unaanza tena moja. Ya, inafanya kazi lakini ina take time.
Ah, okay. So unaambiaje watu ambao wanawishi kufanya challenge ya kukuza nywele, kwa sababu watu ambao hawana nywele au nywele zinakatika ni watu wengi sana. Unaambiaje ule, yani ni rahisi au ni kuna ugumu wa kufanya challenge?
Haina ugumu wote, ni rahisi sana, lakini ukikubali kwamba nataka kufanya hiki kitu, unajua kila kitu lazima ukubali, eh?
Yeah.
Ukikubali kwamba unataka nywele zako zikue na umechoka kuona kibaya, umechoka kuona nywele zako, ya, ni rahisi sana. Ni rahisi na inakusaidia kusave muda, inakusaidia kusave money, uende saluni mara kwa mara, ya, unajua.
Okay. Oh. So mpaka sasa hivi kuna wateja wangapi ambao wanafanya challenge?
Mpaka sasa hivi tuna wateja nadhani wanafika 10 mere. Wow, wako 15.
15.
15.
Ah, hao wengi sana
Yeah. Kwa hiyo kuna wengine wana miezi miwili, kuna wengine wanapishana pishana.
wanapishana.
Yeah.
Wow, that's big step.
Na mmoja tulishamfumua alifikisha mwaka, by the way, anatokea Mwanza, tunamuita mama mchungaji, asante sana.
Yeah. Wow. Jamani, makofi kwake, makofi makofi sana.
Big up.
So okay, naomba kujua kitu kimoja. Unajua nimefika hapa nime be surprised, CEO anafanya kazi, eh? CEO yupo kazini, ambao ma CEO wengi tunaona yeye ni kuoda tu, leta hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa nini wewe uko on the field alafu ni CEO?
Kwanza kabisa ni passion yangu.
Passion.
Ya, nikiona nywele za mtu zinavyorefuka, nikiona inaleta result nzuri, napenda sana, natamani yani nishike kichwa.
Oh, oh, oh. Oh. Au ndo ile okay, hii ndo maana halisi ya real CEO.
Unaelewa? Na ingine kuna mteja akiona wewe hujamshika, unaelewa?
Eh, anaona.
Anaona riziki yani mpaka uweke mkono wako.
Wow, good. Wow, good.
Yeah.
Bana, mikono ya CEO ina baraka. Ukifika mteja, hakikisha amekushika kichwa, si ndio? So nimefurahi sana. Kama ulikuwa haujafika T444z Hair Nurturing Saloon, karibu sana. Hapa ndo hawa tunasema ni wale magwiji au mafundi wa kukuza nywele, si ndio? Mwambie rafiki yako, kama ni mama yako au shoga yako, yako afike hapa hapa, anakuza nywele, so utani, si ndio? Na mimi hapa naweza nikakuza nywele, si ndio bwana?
Yeah, kabisa.
Okay, thank you, till another time. Ciao.